E bana, matunda ya mwenyekiti wa chama au mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kwa maana ya Engineer Hersi Said yameanza kuonekana sasa. Hii ni mara baada ya leo hii kutoa taarifa ya kwamba hela ambayo ilikuwa inatolewa kipindi kile kwa timu ambazo zipo Champion League lakini pia na CAF Federation Cup sasa zimeongezwa. Maana mara kwanza ilikuwa ni dola 5,000, lakini sasa imeongezwa hadi dola 10,000. Taarifa yenyewe ipo vipi? Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa ACA kwa maana ya Africa Club Association amehudhuria kikao cha kamati ya utendaji cha CAF kwa maana ya ESCOM kufuatia majadiliano ya kujenga kati ya chama cha vilabu vya Afrika kwa maana ya ASA na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe. CAF imeongeza rasmi msaada kwa vilabu vilivyoondolewa katika awamu za awali kutoka dola 5,000 hadi dola 10,000 kuanzia msimu wa 2025 hadi 2026. Ongezeko hili kubwa linasisitiza dhamira ya CAF ya kuimarisha soka ya vilabu katika bara zima na kuhakikisha kuwa vilabu vingi vina rasilimali za kukua na kushindana katika viwango vya juu. Shukrani za dhati kwa uongozi wa CAF chini ya Rais Motsepe, Dr. Motsepe ambaye ndo anashikilia kila kitu. So lakini pia hapa inabidi apongezwe Engineer Hersi Said kwa kupigania vilabu juu ya hili swala. Sasa hapa ndipo ambapo utajua na utaona umuhimu wa uongozi wa Engineer Hersi Said. Yaani hapa sio tu kwamba kawafaidisha Yanga, hapana, kawafaidisha Yanga lakini pia na Simba na wenyewe wamo, kwa sababu na wenyewe ni klabu ambayo inashiriki mashindano haya. Sasa CAF wao baada ya kupandisha pesa hizo kwa vilabu ambazo zitashiriki mashindano ya CAF msimu wa 2025-26 kwa maana ya kutoka dola 5,000 mpaka dola 10,000 kabla ya uwepo wa chama cha ASA chini ya Hersi Said, hatua ya awali ya mashindano ya CAF ilikuwa haina hela, lakini kwa sasa pesa ndo kama hiyo sasa inaenda kuingia kwa maana ya kutoka dola 500,000, kutoka dola 50,000 mpaka dola 100,000 ambazo ni pesa kubwa sana. Vilabu vinaweza vikajivunia uwepo wa Engineer Hersi Said na kwamba wanaweza kakiri kwamba wameshapata mtetezi ambaye ameanza kuwasemea, maana haikuwa rahisi, lakini sasa hivi kidogo watapumua. So hiyo ni taarifa ambayo naamini vilabu vingi vitaifurahia, ikiwemo hata Simba wenyewe, kwa sababu na wenyewe ni klabu ambayo na yenyewe inaitegemea ASA chini ya Engineer Hersi Said, kwa naamini pia na wao wanafurahia hiki ambacho kimetokea. So taarifa zingine zaidi zaidi nahisi zitatoka, maana alikuwepo kwenye hicho kikao na naambiwa ni taarifa, ni vitu vingi ambavyo vimezungumzwa, ikiwemo pia lile sakata la vilabu ambavyo vinatoka huku Champion League kwamba visishuke moja kwa moja au vikishatolewa kwenye Champion kwenda kwenye shirikisho. Hiyo wamesisitiza kwamba haitawezekana. So wameitolea ufafanuzi kwamba hii inaweza ikadidimiza wa huku chini kwa maana ya shirikisho, lakini ikiwa wa huku kafu watabaki kafu, ukitolewa umetoka, lakini wa shirikisho wabaki shirikisho, ukitolewa umetoka. Hii ndio inaweza ikaleta ushindani mzuri. So hilo wamelikazia na kuliwekea mkazo kwamba hii itabaki kama ilivyo, kama ambavyo ilivyopangwa. Na ikumbukwe ni msimu uliopita tu 24-25 ndipo hii Huu mfumo mpya ulianza kufanyika. Huu mfumo mpya ulianza kufanyika ambapo msimu wa 2023 tuliona Yanga kina TP Mazembe walitoka kwa champion baada ya kushuka wakaenda moja kwa moja shirikisho, lakini this time around hicho kitu hakipo, na ndio kitu ambacho pia kilirahisisha mazingira kwa vilabu kama Simba ambao walifika fainali. So mara baada tu ya hilo kutokea ikafanya urahisi na wao kuweza kufanikiwa kwenda mpaka fainali, kitu ambacho kinatakiwa kipongezwe au wapongezwe Engineer Hersi kwa kile ambacho amekifanya. Lakini ni mengi ambayo yamezungumzwa kwenye hicho kikao au kwenye huo mkutano ambao walikuwa wanakutana, lakini zaidi mambo ya muhimu yalikuwa ni hayo. Moja ilikuwa ni kuongezwa kwa hiyo pesa kutoka dola 50,000 mpaka dola 100,000, lakini pia na hili la kuzungumzia vilabu ambavyo vinatoka Champion League kwenda shirikisho pia wamelikazia. So sisi tunaendelea tu kumsapoti mwenyekiti wa vilabu kwa sababu hiki anachokifanya ni kwa faida ya wote, si kwa faida ya Yanga wala kwa faida labda ya timu za Tanzania, ni timu zote za Afrika. Hiki ambacho kinaonekana imenemeka Yanga, lakini pia Simba naye amenemeka vivyo hivyo, Al Ahly, Al Kazarika, Esperance de Tunis mpaka Mamelodi Sundowns nao pia wamefaidika na hicho ambacho kinatokea. So ni jambo la kumpongeza Engineer Hersi kwa kuwa na maono, kwa kile ambacho yeye anakiona kinaweza kikakaa vizuri, anakitolea ufafanuzi na anakiweka sawa na kinakaa sawa. So anatakiwa kupongezwa kweli kweli, na ndo hapa kauli ya wengi wanakuja wanasema Engineer Hersi awasaidia Simba. Sasa hapo uwezo ukaona ni jinsi gani amewasaidia, lakini kwa jinsi ambavyo imekaa ni kweli amevisaidia vilabu vingi ambavyo mara nyingi vilikuwa vikianzia hatua ya awali, vikitoka waga vichukue hela yoyote, lakini kwa hii ambalo limetokea, manake na wenyewe watakuwa wanafaidika, wanakuwa na gawio kidogo ambalo wanalipata. Na dola 100,000 ni nyingi sana, dola 100,000 ni nyingi sana, ambayo ukiconvert kwa pesa za Kitanzania unapata hela nzuri tu ambayo inaweza ikaiendesha klabu kwa yale ambayo iliyafanya kipindi ambacho inafanya mashindano kabla haijatolewa. So ni jambo la kumpongeza Engineer Hersi Said. So hii pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anaonekana ana maono makubwa sana, maono makubwa sana na vilabu vya Afrika. Lakini pia maono hayo hayaishii hapo, inaonekana pia kuna vitu ambavyo anavitarajia kuvifanya vikubwa sana kwenye soka la Afrika, si Tanzania tu. Kwa maana hivi anavyovifanya vinaacha picha nzuri, kitu ambacho baadaye hata kama ndoto yake ni kuja kugombea urais wa CAF haitampa ugumu sana kujieleza, maana vitu vingi vitakuwa vinajieleza kwa matendo. So na yeye atapata urahisi wa kuweza kupata kura nyingi kutoka kwa vilabu ambavyo alikuwa anaviongoza, lakini pia ikafanya iwe rahisi pia kwa yeye mwenyewe kuviongoza vilabu kirahisi zaidi. So ni jambo la kumpongeza sana Engineer Hersi Said kwa hiki ambacho anakifanya kwa vilabu vya Afrika. Ni uthubutu ambao unahitajika, ni uthubutu ambao kwa kiongozi ambaye kwa hapa Tanzania sisi tunamchukulia kawaida, lakini wenzetu wanamchukulia ni kiongozi mkubwa na ni kiongozi ambaye ana maono na mpira wa Afrika, na ndio maana wamemwamini kiasi cha kumweka pale ili aendelee kuzitetea timu za Afrika kwa maana ya vilabu vya Afrika kama mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. So issue ni hiyo, ni pesa imeshaongezwa kutoka dola 500,000, kutoka dola 50,000 mpaka dola 100,000. Ni kitu cha kupongezwa sana.